Kwa hiyo haya hapa, haya makompyuta haya hapa unaweza ukaona haya ndio ambayo yanafanya mining, yanazileta Bitcoin into existence. Sasa haya hapa huwa yanafanyaje kazi? Sasa nitatumia lugha nyepesi ili tuweze tukaelewana. Muamala wowote ambao unaingia katika blockchain, mfano blockchain ya Bitcoin, hii miamala inafanyika kwa dakika 10 katika block moja, kama mnakumbuka. Hii hapa, kama mnakumbuka wale ambao wote waga tulianza nao mwanzoni, nilisema blockchain ni block, mafaili ambayo yanatunza kumbukumbu katika blockchain network yanaitwa block, na haya mafaili yanakuwa yamejipanga, yani yamepangwa hivi kama mnyororo. Block moja inaisha, inakuja block nyingine, inakuja block nyingine, hivyo kwa hiyo zinakuwa zimejipanga kama mnyororo, ndio maana zinaitwa blockchain, mnyororo wa mafaili yanayotunza kumbukumbu za miamala iliyofanyika katika blockchain network, ambapo sasa haya mafaili yanaitwa block, ndio maana ikawa inaitwa blockchain technology. Sasa katika block kuna block moja ni faili, kama ambavyo unaweza kuwa na mafaili yako ili la ili la ili. Sasa miamala inayoingia katika blockchain ya Bitcoin inaingia kwa dakika 10, yani imekuwa program kwamba dakika 10 ili zoezi linakuwa limekamilika. Hii hapa inafungwa, hii hapa inafungwa. Baadaye ikishafungwa, yale masuper computer node na yenyewe yanaleta block nyingine ambayo iko wazi, taarifa zinaingia kwa dakika 10, inafungwa. Ikishafungwa yenyewe yanaendelea kufanya kazi, yanaleta block nyingine. Yakishaweka block nyingine, miamala yote huko inapitia kazi. Kwa hiyo ni kila baada ya dakika 10. Sasa zile computer nodes zenyewe zimekaa zimetulia, zenyewe zinapokea taarifa. Hizi computer nodes nyingine zinakuwa zimetulia zenyewe, isipokuwa zenyewe zinapokea taarifa pale ya miamala ambayo imetokea. Na hizi taarifa za miamala ambayo imetokea, hizi sasa computer node kazi yake ni kuhakikisha ile miamala inafanya kazi, yani miamala inapita, Sasa wakiipitisha ile miamala, maana yake ni kwamba ile gas fee, mafuta, hela ya mafuta yani ya hizi kompyuta kupitisha huu muamala wako, yale mafuta ndio yanaenda kwa hizi computer nodes. Kwa hiyo mafuta yote ambayo wanalipa watu ili kupeleka transaction zao, maana yake ni kwamba yanaenda katika hizi computer nodes. Sasa kinachofanyika ni kwamba sasa ile network inatuma, yani inatoa kazi, sasa lakini hizo kazi inatolewa kwa zile super computer nodes, ndio zinao uwezo wa kufanya hayo mahesabu. Wewe ukiwa na kisimu chako utakuwa yani utafanya kazi ndogo tu ya kumaintain kwamba ile ikae kwako hivyo. Lakini sasa yale makompyuta makubwa ndio yanafanya sasa, ndio yanahakiki. Sasa katika kuhakiki kuna kazi yanayopewa, na hiyo kazi yanapewa hesabu kubwa, hesabu kali sana. Sasa hiyo hesabu hizi kompyuta zinapewa. Sasa ukiwa na kikompyuta kidogo, maana yake hakiwezi kusolve ile hesabu. Ndio maana watu wanakuwa na mitambo mikubwa, yani ile computation power, yani wewe unaweza ukafanya kompyuta zako zikafanya mahesabu makubwa na kuweza kupata majibu. Ndio maana sasa na lile zoezi linahitaji, hizi kompyuta zinahitaji umeme ambao haukatiki na zinahitaji cooling system, kwa sababu hii mitambo si inapata joto, ikipata joto inaweza ikazimika. Kwa hiyo inabidi uweke ma AC makali ili yale makompyuta yako, maseva yako yasiweze kuzimika. Sasa ambavyo sasa unafanya ili asiweze kuzimika, sasa ndo hapo sasa ambapo wale wanaokuwa wanafanya mining wanakuwa wanatumia gharama kubwa. Wanahitaji umeme, lakini tu sio kwamba wanahitaji umeme, bali wanahitaji pia kuweka, umeona hii mitambo hii lazima kuwepo kuna AC kwa sababu inakuwa inatoa joto. Zile kompyuta zinatoa joto, kwa hiyo inabidi uzitulize. Kwa hiyo pia inabidi uwe na ile AC kuweza kutuliza ile mitambo, kwa sababu sasa kinachotokea ni kwamba kwa mfano nikiwaambia oteeni mwaka wangu wa kuzaliwa, mtu atasema ngoja. Okay, wanaanza mwaka 1960, hapana. Anajaribisha tena mwaka 1961, hapana. Mwaka 1962, hapana. Akijaribu mara 20 anaweza akapata. Okay? Nikikuongezea swali, okay, otea tarehe nilipozaliwa na mwaka, utaanza labda nimekupa mwaka, labda tuseme mimi nimezaliwa mwaka 60, utasema tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 1960, hapana. Tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka 1960, hapana. Tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 1960, hapana. Tarehe 4, kwa utaenda mpaka tarehe 30 mwezi wa kwanza, alafu tunaondoa mwezi wa kwanza tunakuja Februari. Tarehe 1 mwezi wa pili 1960, hapana. Unaweza kutaba nimezaliwa huko labda tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 1960. Kwa utaanza kupitia kupitia, ukipata ile tarehe maana yake wewe ndo mshindi. Okay? Sasa hapa sasa mnapewa watu wengi mnapewa sasa uanze kujaribu. Kwa hiyo unakuwa unajaribu, unajaribu. Sasa wa kwanza atakayepata ndio mshindi. Umeona? Sasa hesabu inayotolewa hapa sio hiyo. Hapa inatolewa hesabu moja matata sana, hesabu kali mno ya kuweza kuotea, ya kuweza kujaribu. Unapanga namba hizi inakataa, unapanga tena hizi inakataa. Yaani sasa wewe wachukue namba za vocha Vodacom, afu wazichanganye changanye. Wewe sasa uanze sasa unaweka mara ya kwanza, afu unaingiza nyota sijui na ngapi, unajaribisha, inagoma. Unachukua zile namba tena unazipanga tena mara ya pili, unaziingiza kwenye simu, inagoma. Inaenda uende mara tatu. Kwa inabidi utatumia miaka mpaka uipate. Sasa hiyo hesabu inakuwa ni kali sana zaidi ya vocha. Mnaiona ile wallet zilivyo zile wallet sijui na OXD sijui vitu gani gani ile. Sasa ile wallet tuseme ina namba karibia 40, afu zichanganywe changanywe, afu kompyuta ipewe sasa, anza kupanga mpaka uipate ile namba. Sasa haya makompyuta ndio yanakuwa yanaweka mamitambo makubwa, ikitumwa ile hesabu, haya makompyuta yanapiga kazi kwa speed. Sasa la kwanza linalopatia linasema jamani, lina communicate, nimepata jibu.
Likishasema nimepata jibu, kompyuta zote zinaacha, zinakuja kuhakikisha, je, umepata jibu kweli? Wanasema ndio, nimepata jibu kweli. Sasa maana yake wewe uliopata jibu, maana yake wewe ndio unaruhusiwa sasa kuchukua huu muamala na kuuingiza katika block, alafu unapewa zawadi ya Bitcoin moja. Ndo zawadi yako, ndio compensation yako. Sasa thamani ya Bitcoin ni nini? Ni market price. Sasa wakati Bitcoin inaanza, wakati Bitcoin imeanza mwaka 1900, mwaka 2010 na 2008, ni kwamba block moja ambayo ni ya dakika 10 ingeweza kuruhusu zipatikane Bitcoin 50, BTC 50, ndani ya dakika 10. Umeona? Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba miamala katika dakika 10 zingeweza kupitishwa Bitcoin 10, Bitcoin 50, kwa sababu Bitcoin haina kazi nyingine yoyote zaidi ya pesa tu. Haina kazi nyingine yoyote zaidi ya kutuma pesa. Sasa kwa hizi supercomputer nodes kazi yake ni kuzileta into existence. Kwa zinafanya kazi ya kumaini, lakini pia zile computer nodes na zenyewe zinafanya kazi ya kupitisha, yani miamala ambayo imeshakuwa mined, imeshapita, yenyewe inahakikiwa, huyu akitaka kutuma hivi hivi, ina maana inaletwa. Sasa yule anayekuwa ameweza kufanikisha, kompyuta yake imeweza kufanikisha kupitisha ule muamala na kuingiza ndani ya block kwa kufanya ile hesabu kali, maana yake anapewa zawadi ya Bitcoin, na akishapewa zawadi ya Bitcoin inaletwa namba nyingine. Kwa hiyo sasa uwezo, yani hizi kompyuta zilikuwa zimetengenezwa, zimekuwa programmed kwamba ziwe na uwezo wa kufanya miamala, kufanya kumaini Bitcoin 50 tu katika dakika 10. Kwa hiyo siku ya kwanza ambapo Satoshi Nakamoto alianza kumaini, dakika 10 ya kwanza alimaini Bitcoin 50, dakika 10 ya pili akamaini Bitcoin 50, dakika 10 ya tatu akamaini Bitcoin 50, dakika 10 ya nne akamaini Bitcoin 50. Kwa hiyo katika siku nzima ukichukua labda tuangalie siku moja ina masaa 24. Ngoja niende kwenye calculator. Siku moja ina masaa 24, alafu kila saa lina dakika 60, dakika 60. Kwa hiyo siku moja ina dakika 1440. Okay? Nagawia kwa dakika 10, napata 140. Umeona? Kwa hiyo dakika 10 10, kwa hiyo sasa 140 kwa mara 50, mara 50 maana yake zilikuwaga zina ngoja niweke hapa katika hesabu ili muelewe. Ingawaje hii hesabu haikusaidii wewe kutengeneza kusajili watu, ni elimu, nataka mpate ukubwa wa hiki kitu ili muweze sasa ili ukitoka kwenda kufanya kazi ufanye kazi kwenye kitu unachokiona. Siku moja, one day, siku moja ina masaa 24, 24 hours. Na kila saa, saa moja lina dakika 60. Masaa mawili dakika 120. Kwa mara 60, mara 60. Kwa hiyo ukichukua 24, 24, 24 mara 60, mara 60 utapata siku moja ina dakika 1440 minutes. Minutes, dakika hizo minutes. Ngoja ni admit watu. Watu. Okay, hizo ndizo dakika ambazo zipo. Okay, sasa tukichukua hizi dakika tukagawia kwa dakika 10, kwa dakika 10. Maana yake kwa sababu nimekwambia block moja inatumia dakika 10. Kwa hiyo maana yake kwa siku moja, siku moja kuna block 144 blocks, zile block ambazo zitatengenezwa kwa siku ambazo zitatunza miamala, na kila block moja ina Bitcoin 50. Kwa tutazidisha mara 50, alafu kwa siku tutaona zilikuwa ziko zinatengenezwa Bitcoin 7,200. Hizo ndizo Bitcoin ambazo zilikuwa zinatengenezwa kwa siku. Kwa kila siku zinatengenezwa Bitcoin 7,200. Kwa hiyo hili zoezi lilianza mwaka 2008 mpaka 2012. Maana yake ni miaka 4, 4 years. Umeona? Ndio walikuwa wanaenjoy Bitcoin 50 kwa dakika 10. Sasa baada ya 4 years Bitcoin imekuwa programmed, wanapunguza supply kwa nusu. Kwa hiyo sasa hesabu inafanywa inakuwa ngumu kiasi kwamba hizi mining haziwezi kuzalisha Bitcoin tena 50 tangia mwaka 2012. Sasa hivi hesabu yake itakuwa ni Bitcoin 25 kwa dakika 10. Sawa. Kwa hiyo maana yake ile 7,200 kwa siku itagawanywa kwa mbili, ina maana hapa Bitcoin zinazokuwa zinazalishwa ni Bitcoin 3,600, 3,600 basi kwa siku, ndo supply ya Bitcoin. Sasa ilipofika mwaka 2000, miaka minne tena, 2012, 13, 14, 15, 16. Kwa mwaka 2016 inafanyika halving, wanakata supply into half. Kwa hiyo maana yake kwamba Bitcoin ikawa zinapatikana katika block moja ndani ya dakika 10, 12.5 Bitcoin ndani ya dakika 10, ndani ya dakika 10. Kwa hiyo maana yake sasa kwa siku zikawa zimepunguzwa, zikawa zinapatikana Bitcoin 1,800. Kuanzia hapo zikawa zina supply yake zikawa ni Bitcoin 1,800 kwa siku. Sasa hii 2016, sasa ilipofika 2020 mwaka jana, 2020 maana yake ni miaka minne tena baadaye, 2016, 17, 18, 19 na 20. Mwaka jana sasa Bitcoin ikakata supply, ikaja ikawa na kwa siku 0.25 Bitcoin kwa dakika 10. Maana yake sasa zikaja zikawa kwa siku zikawa zinapatikana Bitcoin 900 kwa siku tu, Bitcoin 900. Sasa 2024 ndio next halving, 2024, ambapo sasa supply itagawanyika kwa, okay, itakuwa Bitcoin 3.125 kwa dakika 10, ambapo sasa zitakuwa zinapatikana Bitcoin 450 kwa siku. Kwa Bitcoin yenyewe imekuwa programmed kwamba kila baada ya miaka minne uzalishaji unapungua. Wakati huo dola, yani uzalishaji wa dola unaongezeka. Kwa supply ya dola inaongezeka, dola ambazo wanaziprint zinaongezeka, wakati Bitcoin supply yake inapungua na demand ya Bitcoin kila siku inaongezeka, watu wanazidi kuongezeka wanaoitaka, alafu supply yake inapungua. Kwa hiyo maana yake ni kwamba bei ya Bitcoin inakuwa inapanda. Sasa tukirudi sasa katika hii tu, sasa tuangalie kilichotokea mwaka 2012.
Sasa hapa mimi nitakurudisha hapa kwenye kitu kimoja hapa. Niandike halving, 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 halving. Okay? Halving. Bitcoin, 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 Bitcoin halving. Alafu nitachukua hii picha hapa. Hii hapa. Ukiangalia hii picha utaona hapa kuna mwaka 2011, 2012 hii hapa. Sawa. Maana yake hii miaka minne ya mwanzo hii. Ngoja nikuonyeshe, nikuchore hapa. Hii miaka minne, ngoja nichore hapa. Imegoma kuchora. Hii miaka minne hapa. Hapa. Alafu hapa ikatokea mwaka 2016 halving nyingine. Halving nyingine ikafanyika tena mwaka 2020, nyingine itafanyika 2024. Sasa angalia halving ilipofanyika. Halving hapa hivi. Hapa hivi. Halving ilipofanyika hapa. Kilichotokea baada, sorry, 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 ngoja nirudishe kule kule. Nilikuwa niko na muadmit mtu. Stop kushare hii, narudi kule. Angalieni hii graph hii. Ngoja nitafute picha nyingine ambayo kuna picha moja. Okay. Angalieni kitu kimoja tu hapa ambacho nataka kuwaonyesha hapa. Ukiangalia hii hapa ndio hapa ndo mwaka 2012 ambapo halving ilifanyika. Okay? Ni nini najitahidi nilikuwa nataka nichore ili muweze. Aha, okay. Angalia kabla ya halving nini kilichotokea. Kabla ya halving cryptocurrencies zilishuka chini. Hii graph hii, si unaiona hii graph inavyoenda, sijui zikapanda panda, zikapanda panda, alafu baadaye zikashuka, zikashuka. Baada ya kushuka ikafanyika halving. Halving ilivyofanyika zikaanza kupanda. Zikapanda, zikapanda, zikapanda. Umeona? Zikapanda mpaka zikafika piki. Kwenye piki. Baada ya kufika kwenye piki zikapungua, zikaanza kushuka. Zikashuka, zikashuka, zikashuka mpaka 2016. Kwa hiyo zikafikia kilele chake hapa. Baada ya halving zikapanda. Zikapanda, zikafika peak. Zilivyofika peak zikashuka mwaka jana. Zilivyoshuka baada sasa ya halving ya mwaka jana 2021, Bitcoin imeenda mpaka kwenye 60,000. Sasa tuangalie kitu kimoja hapa. Ngoja nitoe huu mchoro hapa ili sasa nikupe hii ina maana gani? Ina maana gani kwetu? Ina maana gani kwenu? Ina maana kwamba muda wa kununua cryptocurrency sio muda baada ya halving, ni muda kabla ya halving, kwa sababu Ukiangalia, ngoja nitoe hii hapa. Ukiangalia hapa katika, ngoja nikuonyeshe hapa, ngoja nikate hii alafu nije hapa niandike Bitcoin price history, price history. Sitaki michoro na kuja all Bitcoin price history hapa, yani ifungue hapa uone historia sasa ya Bitcoin kibei kwa bei. Natafuta tu kwa bei, ngoja nitafute hii hapa. Hii hapa inakwambia mwaka 2009 Bitcoin ilikuwa haina bei, haina thamani yoyote. Hapa kama unaona, kama unatazama hapa, ilikuwa haina thamani. Ila mwaka 2010 Mei, Bitcoin bei yake ilikuwa ni nusu ya chini ya senti moja. Sasa ukichukua senti moja hapa, kwa mfano tukichukua senti moja, senti moja si ni 0.01. Njooni hapa kwenye calculator hapa. Ngoja nije hapa kwenye calculator hapa. Hapa itaweza ku make sense. Yaani nije hapa kwenye calculator hapa ambapo ni online calculator. Kwa hiyo kama ukichukua dola 100, ukichukua dola 100, kama una dola 100 ukagawia kwa bei ya Bitcoin ilikuwa ni 0.01, utapata Bitcoin 10,000. Bitcoin leo inauzwa dola 62,000 mara bei ya leo 62,000, 62,000, 1, 2, 3, 62,000. Maana yake leo una dola za Kimarekani milioni 600, milioni 620. Ukizidisha kwa bei ya Kitanzania 2,350, ina maana leo una 1.4 trillion, una trilioni 1 na bilioni 400. Siku ya leo ungeweka dola 100, dola 100 tu katika hiki kipindi, maana yake leo ungekuwa wewe ni trilionea. Umeona, ni trilionea. Sasa ukija mwaka 2011 Bitcoin ilikuwa inachezea ikawa imelingana na dola. Wanatoa hapa maelezo nini kilichotokea. Lakini hapa ukiona hiki kipindi chote ilikuwa iko chini ya dola 1. Ilitokea nini baada ya halving? Na tunachotaka tu mimi nataka niangalie tu baada ya halving. Baada ya halving, 1 year baada ya halving hapa hivi. Hii hapa ilikuwa ni before halving, hii hapa. Hii hapa. Baada ya halving Bitcoin umeona imeenda kati ya 350 mpaka 1242. Lakini hapa kabla ya halving Bitcoin ilikuwa iko chini ya dola 1. Kwa baada ya halving ikachomoka kutoka kwenye mamoja ikaenda kwenye mamia mpaka maelfu. Okay? Sasa hiyo ni halving ya kwanza. Ukija kwenye halving ya pili sasa, hapa hiyo imeenda, imepanda, imeshuka. Turudi sasa kwenye halving ya pili ambapo yenyewe hapa Mei 2017, 2014, ngoja niachane na hapa hivi. Hapa. Tuangalie mwaka baada ya halving. Mwaka mmoja baada ya halving. Halving ilifanyika 2016. Tuangalie peak. Peak ya halving ilikuwa ni ngapi? Hii hapa. Baada ya halving hii hapa. 2017. Kwa Bitcoin ilianza safari yake kutoka kwenye maelfu ikaenda makumi elfu. Bitcoin ikaanza kuuzwa dola 20,000. Sasa umeona kwamba inapanda. Umeona hizi kijani, kijani maana yake inapanda. Baada ya hapo sasa ikaanza kushuka. Angalieni nyekundu ikaanza kushuka, imetoka 19,000 ikaja 13,000 ikaja dola 6,000, 6,300, 3,000 mpaka dola 3,000. Umeona? Ikaja dola 5,000, 10,000. Aha, narudi hapa kabla ya halving sasa. Kabla ya halving ya mwaka 2020. Okay? Kabla ya halving, tuje 2000 hapa hivi, kabla ya halving. Kabla ya halving hii hapa. Ngoma ilishuka mpaka dola 3,000 hii hapa. Lakini baada ya halving, wakati wa halving Bitcoin ilikuwa iko dola 5,000. Baada ya halving ikaenda dola 10,000, 19,000, 41,000, 30,000. Hiyo Februari hiyo ngapi? Februari 50,000. Aprili mwezi wa 4 ilikuwa kwenye dola 60,000. Ambapo sasa ukija siku ya leo, ngoja. Ukija siku ya leo hapa. Haya, imeenda Mei 30,000, Oktoba 20 dola 66,000. Na itaendelea kupanda. Sasa je, wewe unanunua wakati zimepanda au unanunua wakati zimeshuka? Sasa next phase ni 2024. Sasa hii 2024 ndo mwaka wenu nyie wa kuwa mamilionea. Kwa sababu mnafahamu mimi mwaka jana nilikuwa na Ethereum zaidi ya 120. Kwenye Ethereum, kwenye block, kwenye Forsage nilipata Ethereum 100, katika program nyingine nilipata zaidi ya Ethereum 20 nilizokuwepo nazo mimi. Lakini sikufahamu kwa maana ya halving, nilikuwa sijui. Kwa hiyo mimi nilicheza, yani nilikuwa na Ethereum wakati ziko chini, zikiwa zinauzwa dola 100, dola 90, dola 140, 190, 140, 100, 120, 190, 140, hapo nilikuwepo nazo, nilizipata katika Forsage, nikatandika zile Ethereum. Hizo hela sasa hivi kwa mfano, yani ningekuwa nimekausha, yani nimeelewa, ningekuwa na hii elimu ya sasa hivi. Ethereum ukiangalia, ngoja niangalie bei ya Ethereum leo. Ethereum leo Ethereum 4562 ndio bei ya Ethereum leo, 4562. Narudi kwenye calculator, 4562. Nilikuwa nakaribia Ethereum 120 ambazo nilizipata mara 4562 ndio bei ya leo. Ningekuwa na dola za Kimarekani 547,440 mara hela ya Kitanzania leo 2400, tuseme labda nikiuza kwa 2400, ningekuwa na 1,313,856,000. Hii hela sio mimi peke yangu, wakina Joseph, wakina Eva, wote hao kila mmoja alikuwa ana crypto zake. Sasa hivi wewe umepata elimu kubwa, usihangaike na cryptocurrency sasa hivi kwa sababu zipo kwenye peak. Yaani wewe unavutiwa na watu ambao yani wewe unaenda kukinunua kitu kikiwa bei kubwa, alafu kitashuka. Kikishuka utaanza kulia, hey, Bitcoin nimeibiwa hivi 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 na hivi na hivi na hivi na hivi. Ununui zikiwa zimepanda juu, unanunua zikiwa zimeshuka. Kila mtu hazitaki, pale ndipo unaenda unakusanya. Na katika crypto economy kila baada ya miaka 4 hapa sasa hivi zitapanda, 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 watu watahype, watazinunua, alafu watazidump, zitakuwa dumped, hazitakuwa hazina maana tena. Yani zitakuwepo, yani watu watakuwa wanazisema, mnaona walipoteza hela zao, sio vitu gani gani, Bitcoin sasa hivi hamna kitu, Ethereum, Binance hamna kitu. Kumbe ndio mchezo ulivyo. Alafu zitashuka, yani zitashuka mpaka pale mwisho. Alafu mabilionea wanazikusanya, wanazikusanya, wanazikusanya. Supply inakatwa nusu. Kisha katwa nusu, mbio zinaanza sasa. Mbio zinaanza. Kwa Bitcoin inavyokuwa inakatwa, watu wanavyokuwa wanaitafuta Bitcoin sasa hivi unaiona. Mimi Bitcoin nimenunua Bitcoin dola 2500, Bitcoin 3 mwaka 2000, kabla ilikuwa ni baada ya halving 2017. Nilinunua Bitcoin 3 kwa dola 7500. Baada ya miezi mitatu zile Bitcoin za 7,500 zilikuwa zimefika dola 60,000. Dola 60,000. Mwaka jana. Sasa haya vitu nilikuwa sivielewi, ila sasa nilipokuja kuzipoteza sasa Ethereum zangu kwa kuchezea, ndo nikawa nimejua. Sasa hii ina maana gani kwenu? Hii ina maana kwamba Forsage sasa hivi unafanya kazi, huwezi ukawa milionea kwa kutumia Forsage. Wanaokuwa mamilionea ni wale watu wajanja sana, wanakuwa na mawatu mengi, yani watu wanaingia ingia, wanaingia, wanapiga ma BUSD, wanapiga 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 wanapiga, afu akishamaliza wanaacha. Yani wanawaacha hawa watu yani wao wanajiangalia wao. Yani sawa sawa na nyie, mimi ningekuja hapo nikakaa mahotelini makubwa nini, nawaambia msiwe na shida, yani njooni linki, yani nawapa linki hiyo hapo. Kwa nini mimi siwapi linki yangu? Mimi hayo sitaki hayo mambo. Mimi nawapa linki ya kila mmoja, linki ya mwenzake, ili sote kwa pamoja tupande. Ndo maana unaona mimi sipandi sana, kwa sababu mimi muda mwingi sana nataka tupande wote kwa pamoja. Hawa watu wanaopiga hizo hela hawatoi hizi elimu zote. Hawatoi hizi elimu. Wao wanachojua ni kwamba hawataki kupoteza. Watakwambia hii kitu ni nzuri, wewe ingia, ingia utapata spillover. Mnaingia mnapeana spillover hivyo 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 na kila kitu. Ndio maana ukiangalia sasa katika timu yetu, ukiangalia angalieni sasa kitu kimoja hapa ili sasa mpate kuona kitu. Ukiangalia account ya huyu jamaa, account ya mtu aliyetengeneza Forsage, hii account hapa imepata ina dola 573,501 kwa miezi hiyo mitatu tu minne, ina 1.3 billion hela hii account. Ila ina watu wangapi? Ina watu 2938. Sasa ukienda kwenye partners tuangalie walichopata. Ukiangalia walichopata au hao watu watakachoendelea kupata, kuna kitu kimoja utakuja kukiona hapa. Hapa utakuja kukiona kwamba hawa watu wamepata nini? Wamepata sifuri, kapata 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 sifuri, hajapata kitu, hajapata kitu, hajapata kitu, hajapata kitu, hajapata kitu. Alafu wote wana vilevo vimoja moja wote. Huyu hapa ameanza na vilevo vinne. Huyu mtu angekuja kujiunga na sisi, angekaa akafundishiwa, akapewa watu wake, lakini huyu hata Lado amfahamu huyo jamaa, hata amfahamu. Wewe umeenda tu umejiunga chini yake, hata kaa akufundishe, hata kaa kufanyaje, lakini watu wanamiminika kwenda pale kwake. Hawa watu hawajaenda kuwatafuta yeye, ila wao wanafuata jina. Ndio maana hajaenda kwa prospect, afanye kazi kama ninayofanya mimi. Yeye kwa sababu ndo ametengeneza, anaongea kwenye YouTube, anatoa linki pale, jiungeni kwa kutumia hii link. Kwa kila mtu anaenda kwa hiyo kwa mpigo mmoja anapiga hela kubwa, baadaye anatulia na wanaanzisha kitu kingine. Ukiangalia katika Ethereum amepata dola milioni kadhaa. Katika Ethereum katengeneza dola milioni kadhaa. Ngoja nikuonyeshe. Dola milioni kadhaa. Login Ethereum hii hapa, account namba 1. Ilikuwa ina watu 4426 ambao walienda kufungua chini yake. Ila waliofika level 12 ni watu watano. Watu watano. Hao watu 4421 wako wapi? Walibaki tu huko. Walibaki huko nyuma. Lakini amefika na watu watano. Ila kwa kufika na watu watano amepata kiasi gani? Dola milioni 14,980,500. Hizi ni zaidi ya bilioni 33, 34 bilioni Kwa kutumia Forsage. Sasa angalia hawa watu 4426 hawakwenda level ya pili, wengi walibakia hapa. Walioenda level ya pili ni watu 900 tu. Walioenda level ya tatu ni watu 377, 376. Zaidi ya watu 4000 walibaki. Sasa mimi nachowaambia hivi, haya yote mimi nimeyastudy, nimestudy huu mfumo, nimeangalia hiki kitu hapa, wanaoenda mbele huwa ni wachache. Angalia, walianza watu 4426, waliofika level ya tatu ni watu 376. Zaidi ya watu 4100 walibakia. Walioenda level ya nne ni watu 165. Walioenda level ambayo tumefika sisi tulifika level ya 10 ni watu 6. Watu 6 tu walifika level 10. Waliofika level ya 12 ni watu 5. Sasa hiki kitu hawana kwa sababu hawa ni watu ambao ni matajiri, wao watu wanawafuata, lakini sisi tuna build, ndio maana mimi naacha kazi zangu na build na nyie. Ndio maana kina Saidi tunajitahidi ku build kitu kwa sababu tunataka watu waitumie technology waweze kujikwamua katika umaskini. Wakiwa wanajikwamua na sisi tuko tunajikwamua, kwa sababu sisi ili tufanikiwe inabidi tufanye kwa jumuiya, tusaidiane, lakini tunao uwezo wa kujipanga sisi na kuwafanya watu wote wafungue katika account. Kwa mfano kama sisi tukiweka account moja, mimi, Joseph, wote tukawa tunaipigia debe hiyo account, tunafundisha kutaka kujisajili, jisajili kwa kutumia hii account. Tukaenda tukapiga kelele, tukasajili watu 3,000, hadi watu 5,000 wakajisajili wote kwa kutumia account hii. Hayo mamilioni tutakuwepo nayo, na tunao uwezo, tuna YouTube channel, tuna kila kitu tunayo. Tuna uwezo wa kukaa Dubai kwenye mahoteli makubwa na kuanza kuonyesha haya ndio maisha yetu, ndio lifestyle yetu. Mkatuona tunapanda mahelikopta manini manini manini, mkawa mnaangalia hao Watanzania, kila mtu anataka tunaambia tunaongea jisajilini, jisajilini, mtaanza kupata tu ma spillover manini manini manini. Watu wanajisajili huko, wengine hawapati, wengine watajiendeleza, wengine watajifundishia huko huko. Tunaenda tunapiga tunapiga tunapiga, ile timu haya, hawa jamaa tunaongea kwenye vyombo vya habari, tumevaa mavitu ya ajabu ajabu. Tuna uwezo, lakini that is not business. Hiyo yani hiyo ni kundi tu la watu lakini sisi tunataka tuitumie teknolojia vizuri kuwainua watu, kuwapa elimu, kuwawekea uongozi bora ili waweze kupata matokeo bora. Kwa hiyo sasa kuna vitu viwili. Ukitaka kuwa milionea wa blockchain, wa cryptocurrency, hakikisha haukopi hela kuingiza kwenye cryptocurrency, au uzi nyumba ya baba yako kuingiza kwenye cryptocurrency, kwa sababu duniani kitu ambacho naweza nikakugarantii ni hivi vitu viwili. Cha kwanza, utalipa kodi. Kodi utalipa. Usipolipa kodi, jua umekufa. Ukinunua maji umelipa kodi, ukinunua sijui nini, ukitumia umeme umelipa kodi. VAT ile imewekwa kwenye kila kitu utakacho, as long as ukiwa unatumia kitu, kodi utalipa tu, hiyo ukwepi. Hata mtoto mchanga analipa kodi, maziwa yake, sijui nguo zake, utalipa. Kwa hiyo nakugarantii kwa 100% utalipa. Kitu kingine nacho kugarantii, utakufa. Yaani piga ua garagaza, nitadedi, kila mtu atadedi. Yaani hicho nina uhakika. Sasa kifo kina maana gani? I don't care. Yaani kina maana gani? Mimi hayo sitaki sijali. Ni kizuri ni kibaya, hayo sitaki kuyaongelea. Unaenda wapi sitaki kuyaongelea leo. Mimi nachojua tu ni kitu naongelea vitu ambavyo nina uhakika vitatokea. Lakini wewe kuwa tajiri au kuwa maskini sijui, hayo sijui, mimi ni binadamu. Wewe kesho utakuwaje, hayo sijui. Kesho kutwa itakuja kitu kingine, sijui, sijui, yani chochote kinaweza kikatokea. Umeona? Lakini vitu ambavyo nina uhakika navyo, Utalipa kodi, utakufa. Kila mtu. Kuoa, utaoa sijui. Utaendelea kuwa na mke wako sijui. Hayo mengine yote sijui. Utakuwa tajiri mwaka 2020 sijui. Utafika level ya 12 sijui. Kesho utaenda level ya 9, I don't know. Hivyo vitu siwezi, sio mimi, sio Mungu, sijui. Lakini kitu nilicho na uhakika nacho ni kwamba ni hivyo vitu viwili. Lakini sasa kwa sababu sisi tuna dunia, kila kitu ni riski. Kukaa ni riski. Yaani ukikaa, wanasema ukikaa sana, tembea tembea kidogo, damu ichangamke, utapata magonjwa ya moyo. Yaani kukaa tu ni riski. Kulala tu riski, mgongo unauma. Umelala sana, nenda kafanye mazoezi, ka stretch. Ukiamka anza ku stretch ili yani umepumzika unaumwa. Ukisema sasa ngoja nikafanye kazi sana, nikacheze mpira niwe na, ukienda huko unaweza ukavunjwa mguu. Unarudi nyumbani mguu unauma. Sasa bwana ngoja niende nikachukue genge pale Forodhani. Unaenda vijana wako wanaofanya kazi wanaiba mtaji. Unaondoka. Wanasema bana, ndugu yangu bana, inabidi wewe uende tukupeleke Omani. Omani kuna kazi nyingi sana kule na Dubai, tukupeleke Dubai. Basi wewe haina shida, wewe leta dola 500 hapa. Sisi tunakufanyia kila kitu, tutapata hiyo visa, kuna sisi ni kampuni. Okay. Basi unawapa, afu wanapotea. Riski, kila kitu ni riski. Hamna duniani kitu ambacho sio riski. Kila kitu, kufanya kitu ni riski, kutokufanya kitu ni riski. Ila tuna calculate, tunaangalia. Umeona? Sasa kitu kitakacho kukuokoa, fanya Forsage kwa nguvu zote, tupate dola 139,475 kwa nguvu zote. Hii hela uipate. Ukishaipata na uipate wakati watu bado ni wa moto, akina Rukia bado ni wa moto, wana nguvu, wana. Kwa hiyo hapo hapo ndo kitu kinapigwa, ndo wamalize level 12 wawe na slot zao 12. Mtu akiwa na level 12 hawezi kuacha, lakini akiwa yuko sijui level ya 7 huko, level ya 8 akiwaza se nafikaje? Watu wanaamuaga tu waishi maisha ya kawaida, kwa sababu kuishi maisha ya kawaida ni rahisi. Yaani ni rahisi, yani kuishi maisha ya kawaida ya kubangaiza ni rahisi, lakini kuishi maisha ya utajiri, maisha ya financial freedom, kusaidia wazazi wako, kusaidia ndugu zako, kununua magari, kutoa sadaka, kusaidia watu wenye shida, yani ile kitu sio rahisi. Ile kitu inahitaji kweli kujitoa, inahitaji kweli kujitoa kila siku. Mtu kuwa diamond sio rahisi, inahitaji commitment kila siku. Ukichuja kidogo basi wanamuziki wengine wanakupita, wakishakupita ndio umetoka. Lakini ili uendelee kuwepo kwenye game inabidi upambane kila siku. Ukiona wewe umechoka, basi weka TV pale, weka wasanii wengine, wewe ndio unakuwa bosi wao. Siku moja moja unatoa nyimbo hivi hivi na hivi. Sasa ukizubaa dunia sasa hivi, ukizubaa tu kidogo umeondolewa. Wewe ni Simba unatamba kila siku hivi hivi, Yanga wanakuangalia. Ukiteleza kidogo Yanga wameibuka. Yanga walikuwa wanatawala, wakateleza kidogo Simba wakaibuka. Kwa maisha yote ni mchaka mchaka. Maisha yote ni mchaka mchaka. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wale watu wote ambao wamefanikiwa ni watu ambao katika kile wanachokifanya wana vitu vitatu. Cha kwanza ni focus. Usiluzi focus. Amini utafika, usipate doubt hata kidogo kwamba hawa watu mbona huyu amenikatalia. Usijali. Wewe, huyu jamaa ameanza na watu 4,400. Ameanza na watu 4,400, wamefika watu 5, lakini matokeo yake ana dola milioni 14. Sasa wewe ukiona Saidi anasafisha group unakuwa na wasiwasi. Wacha wasafishe, bora mbakie 5 ambao mnafanya kazi kuliko kuwa 100 ambao hawafanyi kazi. Kwa hiyo asafishe. Hiki sio kitu cha kila mtu. Hiki sio kitu cha kila mtu. Ni wale watu wenye maono ambao wanaelewa, wanaona dunia inaelekea huku. Kwa mtu anasema lazima na mimi nijishikize pale pale. Kwa hiyo mtumieni sasa hivi Saidi wakati bado ana nguvu. Akianza kukamata viela huyu akamatiki.
Utashangaa niko Pemba, niko sijui wapi, niko Unguja, sijui niko hapa, sijui ushangaa ameongeza mke wa pili, ashaongeza mke wa pili, basi hatumpati. Inabidi aende aanze kutumia zile hela. Sasa hivi akiwa wa moto ananiambia bwana kiongozi, nataka twende pale Forodhani, sisi tukafanye, nataka twende sijui hapa tukafanyaje pale pale. Ndio wa moto huyo akiwepo pale. Binadamu nguvu huwa zinatendi kupungua, moto huwa unatendi kupungua kadiri siku zinavyokuwa. Mazoea, watu wanaizoea business, wanapiga piga viela kidogo, basi anasahau kazi. Mtu anasahau kazi, ananunua kagari, ndo ndoto yake. Yaani wewe unaweza kukuta mimi nawaza mamilionea, mamilioni, ila kuna mtu sasa ningepata ka Corolla ka Premio hapa, I say ningekuwa I say safi. Yaani ndo yani sisi tunawaza mamilionea, mamilioni. Yeye anapiga kazi kama, yani anapiga kazi kweli kweli. Yaani unamwaza huyu mtu ni atakuwa milionea, lakini kumbe yeye anaiwaza Corolla yake. Jamani, akiipata Corolla kamaliza, amtaka muone tena, amuoni tena. Unajiuliza, kumbe wewe ndoto zako zilikuwa hapa, za kwake zilikuwa hapa, yeye kashakamilisha. Umuoni, umuoni. Mimi sinawajua, najua vijana wakipata hela, ndio maana inabidi wapewe mwongozo. Ukipata hela inakuwaje? Mimi nilikuwa na Ethereum 120, ziko wapi? Ziko wapi? Mimi kuna dada mmoja ni downline wangu, mimi nimepata karibia Ethereum, yeye amepata Ethereum 1.9. Jana akanipigia simu, yuko Nigeria, akanipigia simu, ase ile kitu kumbe ililipa sana. Hakuwahi kuangalia kwenye akaunti yake, akasema kumbe sasa hii kitu imekuja. Yeye ameenda ana dola 8,500 sasa hivi, karibia dola 9,000. Ajui kama Ethereum tulishaachana nayo, ajui kama ilikuja Tron, ajui kama tuko kwenye Binance. Nikamwambia sasa nisikize, hizo dola 8,500 hizo tunza, nataka tutengeneze timu mpya Nigeria, nataka tuanze na level kubwa. Umeona sasa, mimi za kwangu nishazifanyia mambo mengi ambayo nilikuwa sitakiwi. Kwa lazima hawa watu pia waandaliwe, waandaliwe kwamba hakuna hela ya bure. Yaani hakuna hela ya bure. Huwezi ukapata hela bila kujituma. Peleka watu, peleka, ingia Zoom, jifunze, fanya hayo. Hakuna hela ya bure. Kwanza hela ya bure hiyo ni ya uongo. Hata imani haifundishi hivyo. Yaani wewe upate hela ya bure, imani haifundishi hivyo. Lazima tuchakarike, tupambane. Kwa hii ni kazi tumepata, na hii kazi ni siku 100, na siku 100 maana yake kila siku unaenda kazini, timiza wajibu wako, Mwenyezi Mungu atakupatia. Kwa sababu ukifika level 12 uhitaji tena ku upgrade, uhitaji tena kukaa kwenye power line vya kukusaidia. Wewe unakuwa ni mkuu wa power line. Watu wako wameanza na level 7, hela zote ni za kwako. Watu wako wameenda level ya 8, hela yote ni ya kwako. Watu wako wameenda level ya 9, hela yote ni ya kwako. Wakiondoka wameondoka, wewe umeshapokea level 9, nenda kalete wengine. Akifika level ya 7 ni ya kwako. Ukipata level 3 ni za kwako. Ukipata level 10 ni za kwako. Wewe mwenyewe utaenda kwa spidi yako unayotaka. Ukitaka kupumzika kidogo pumzika, ukitaka kurudi rudi. Lakini ukiwa hujafika hapa, ni lazima kibarua chetu tufike. Na tukifika sasa, tukifika pale ndio inapigwa mikutano mikubwa. Tulifika, tuko wachache duniani, tunakuonyesha namna inapigwa, watu hapo nyewe mna ushirikiano, basi hawa tutagawa, wameingia kwenye ukumbi, basi tutagawa watu watano watano, watano watano. Haya, wewe chukua watano tano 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 tano, wewe haya nenda kawaongoze wewe. Tumeingia kwenye haya, jipangeni mstari, wewe tunawapa kiongozi wenu ni huyu, wewe kiongozi. Siku moja nilikuwa niko gari yangu ilipataga ajali mwaka 2013. Sasa nikaenda, kuna jamaa ambaye tulikuwa tunafanya naye kazi ya FM, ni kama hawa mchungaji, lakini sio mchungaji ila kama mtumishi. Sasa nikaa nimeenda pale kwake, nikamwambia basi inabidi unipe gari nini nini. Akaniambia bwana, sasa hivi naenda kwenye ibada hapo Kinondoni, kwa sio ni Kinondoni Muslim, no, Kinondoni ipi? Kinondoni hapo sikumbuki ulikuwa ni uwanja upi, lakini sio Kinondoni Muslim. Sasa Nikamwambia haina shida, basi twende, mimi nitakuwa nakusubiri. Kwa nikawa niko namsubiri pale, niko namwangalia yule jamaa anavyofundisha pale, naangalia, namsikiliza topic yake anayofundisha, anahubiri pale hivi hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo mimi nikaa nimekaa. Baadaye akasema wakina nani ambao ni mara yao ya kwanza kuja hapa? Yaani mara yao ya kwanza kuja. Sasa na mimi nikanyosha mkono hapa. Pale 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 nikavamiwa. Nenda mbele, nenda mbele, nenda mbele. Nikajikuta tayari nishapelekwa na wale wahudumu wale wanaokusanya sadaka, watumishi wale, mtumishi mpendwa, wale wakanikamata, twende pale mbele, sijui nini sasa. Sasa pale jamaa pale pale akapiga piga maombi, akasukuma sukuma, tingisha tingisha watu, nini nini. Sasa tangia leo tunakukabidhi kwa huyu. Tunakukabidhi kwa huyu, huyu hapa ndio atakuwa wewe baba yako wa kiroho, yeye ndio atakaye kuongoza, atakupeleka kila kitu cha basi. Sawa wanangu, njoo njoo njoo. Sasa nikamwangalia kijana pale, akaongea, afahamu historia yangu, hanijui, hajui yani imekuwaje mimi nikafika hapa. Nikamwambia basi haina shida, tutaonana. Sasa sikuwahi kurudi tena wala nini. Nachotaka kusema sio kwamba siamini wala sitaki kuongelea masuala ya imani chochote, sitaki kuongelea hayo. Ninachotaka kusema ni kwamba nilienda kwenye meeting nikakabidhiwa kwa mtu. Sasa pia na penyewe tunaweza tukawa tuna form kubwa sana kwa wale waliofika level 12. Tunaweza tukaandaa meeting pamoja, tukaichangia, ikaletwa viongozi hata kina Joseph nani, pigeni meeting hapa, kuna watu hata 400, imeandaliwa chai, imeandaliwa sijui kachori, imeandaliwa nini, wote wamechangia simu na hela, wamekaa watu 400. Mkishamaliza hivi hivi na hivi na hivi hivi, mara ya kwanza wako wapi, hivi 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 hivi, haya watu 10 kaa hapa, huu kiongozi wenu ni huyu hapa, chukua namba za simu, tengeneza grupu hili, watu wengine hao hapa hivi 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 hivi, gawa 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 hapo. Kesho tena njoni, inapigwa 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 inapigwa. Baada ya hapo tayari wameshapata watu 10. Ndio namna ambavyo mnaweza mkasaidiana. Lakini ukiwa huko level ya 3, level ya 5, level ya 7, there is no way utafika. Kwa hiyo lazima tuwe watu wanaowaza mbali na kuweza kujua commitment yako ni wewe kufika level ya 12. That is where, na ndio maana hii tumeita 100 days of transformation. We want to transform you mindset, akili yako tunakupa elimu, uongozi wako na utendaji kazi wako. Watakaobakia ni wachache, au ndo tunaowahitaji. Sasa twende kwenye project Become Millionaire. Au, yani hapa hii ni kipitio tu. Hapa leo watu wapo wanaongea, wanafurahi. We don't want words, action. Action. Watu wa action, watu wa maneno, wale ni followers, wanakuwa wanafuata mkumbo, wanakuwa wana mwamko hivi, baada ya mwezi mmoja wametoweka. Kwa hiyo Saidi atakuwa anafanya kufagia grupu, watabakia wachache sasa. Wale wachache ndipo wale sasa tutakapoenda katika level kubwa. Tutavumilia hivyo hivyo, tutateseka. Ikifika 2000 mwaka kesho tu, yani mateso ni mwaka kesho tu, 2023 tunaanza manunuzi. Nunua, usiende ukanunua magari, nunua, pumzika, tulia, kitaeleweka. Mimi nimemaliza somo langu la siku ya leo. Kesho ni graduation. Karibuni kwenye graduation. Nilitamani muwe mmefika level ya 9 kesho, lakini pambaneni mfike level ya 9. Yani time, wakati bado wa moto moto au level ya 9. Wiki ijayo tunaanza kuwaza level ya 10. Wiki inayofuatia tunaanza kuwaza level ya 11. Mkipiga level ya 11, mimi tayari nitakuwa nishakuja Tanzania, naibuka Zanzibar. Tunaanza kupiga wiki ya kutafuta hela ya level 12. Inapigwa level 12, hapo mnarukia X4. Tayari nitashatangaza, nishafundisha viongozi, nishafundisha, nishawapa material, projector nini, kila kitu na wapa hapo. Anzeni kupiga kazi, kieleweke. Nikiondoka nimeacha, nimepanda mbegu, tunaendelea mbele. Basi ndugu zangu, naona hapa kuna message, network yangu haipo sawa. Saidi nakula na wewe sahani moja. Nasri anakuambia Saidi, yani umepata nini? Umepata sijui malipo sijui ya level ya ngapi, power line vimelipuka kule, umeenda kuongeza sijui mke wa pili, sijui mke wa tatu, mke mdogo anakukamata huko, hatukuoni. Nasria amesema anakula sahani moja na wewe mpaka kieleweke. Hakika una maji ya kutosha Nasri. Haya, naona Saidi kamjibu.
Na bwawa la kutosha kiongozi, safi sana, na upepo pia unahitajika. Nimeelewa he, wa kisulisuli haya na upepo. Kwa hiyo Saidi ukimbii, yani hawa watu ushakabidhiwa hawa. Yani kwanza mimi nikisipokuona kaka, nitakutafuta viunga vyote vya Zanzibar, si Unguja, wapi, uko wapi? Yaani tunaonana kwanza, tunapigana ngumi mpaka kinaeleweka, alafu sasa akili imekaa sawa. Sasa watu wako wako wapi? Kwa nini? Yani ndo hivyo. Hapa sasa, samahani kiongozi, muda umeenda sana. Okay, basi jamani, ndugu zangu, mimi naomba niwatakie usiku mwema, tuendelee kukamilisha kile kitu tunachoenda kufanya. Kesho tuonane kwenye graduation. Bye bye.